Hii hapa ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya simulizi yetu. Safari hii, Juma anaamua kupambana ili kuokoa maisha yake na kuvunja laana ya familia yake. Ni sehemu yenye ushindi na mafunzo makubwa. Juma alikuwa amezungukwa, mikono ya baridi ikimvuta kuelekea shimoni na macho mekundu ya yule mzimu yakimstihaki. Katika hatua ile ya mwisho kati ya uhai na kifo, sauti ya baba yake aliyokuwa ameizika akilini mwake ilimrudia: "Mwanangu, siri ya kushinda giza haipo kwenye kukimbia, bali kwenye kukabiliana na ukweli." Akiwa nusu ya mwili ndani ya lile kaburi la giza, Juma hakuomba msaada wa kukimbia tena. Alifunga macho na kupiga kelele kwa sauti iliyojaa majuto: "Nimeshinda masharti, nimefanya makosa, lakini mimi ni Juma, mwana wa mwanadamu, si mali ya giza." Ghafla ile pete mkononi mwake ilianza kutoa mwanga mweupe mkali uliowaunguza wale mizimu waliokuwa wakimvuta. Juma alihisi nguvu mpya ikimwingia. Aling'amua kuwa hofu yake ndiyo iliyokuwa inampa mzimu nguvu. Alipoacha kuogopa, mzimu ulianza kusinyaa. Juma alitoka shimoni na kusimama imara mbele ya yule mzimu mwenye macho mekundu. Hakutetemeka tena. Alinyoosha mkono wake uliokuwa na pete na kusema, "Wewe huna mamlaka juu yangu. Nyumba ni ya kwangu na mwili huu ni hekalu langu. Na kurudisha ulikotoka." Kwa nguvu ya ajabu, Juma alichukua jiwe lililokuwa karibu na kuanza kuikwaruza ile pete kwenye mwamba wa kaburi. Maumivu yalikuwa makali, lakini hakuiachia. Kwa mshindo mkubwa, kito kile cheusi kilipasuka vipande vipande. Sauti ya kioo kikipasuka na upepo mkali ukipita. Mara tu pete ilipopasuka, yule mzimu ulitoa yowe la mwisho na kuanza kuyeyuka kama moshi. Lakini kabla haujatoweka kabisa, sura ya mzimu ilibadilika na kuwa sura ya baba yake ikiwa na tabasamu la amani. "Umeshinda mtihani, Juma. Pete haikuwa laana, bali ilikuwa kipimo cha uaminifu wako. Sasa uko huru." Kila kitu kikawa kimya. Makaburi yale ya kutisha sasa yalionekana kama sehemu ya kawaida yenye utulivu. Ile harufu ya uozo ilitoweka na badala yake kukaingia harufu nzuri ya maua ya usiku. Juma alirudi nyumbani akiwa kijana mwingine kabisa. Alisafisha ile nyumba, akaondoa kila alama ya giza na kuanza kuishi kwa misingi ya heshima. Hakunywa pombe tena, si kwa sababu ya kuogopa mzimu, bali kwa sababu ya kuheshimu mwili wake na ahadi aliyojiwekea. Aligundua kuwa urithi wa kweli wa baba yake haukuwa ile nyumba kubwa, bali ilikuwa ni nidhamu na ujasiri wa kupambana na tamaa za dunia. Juma sasa ni mvuvi anayeheshimika kijijini kwake. Ile pete haipo tena, lakini alama ndogo ya kovu kidoleni mwake inamkumbusha kila siku kuwa giza linaweza kukufuata, lakini haliwezi kukumeza kama utasimama kwenye mwanga wa ukweli. Asante kwa kufuatilia simulizi hii ya Nilimuona Mzimu Makaburini. Kumbuka kulike video hii, comment na usisahau kusubscribe kwa simulizi nyingine kali zaidi.